Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, issue ya Paula imeweza kufika kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana naye ameweza kuzungumzia bwana issue ya Paula kuonekana design kama anaanza kuwachamba wateja na kudharau wateja na kuona kama wateja wanataka vitu vya bei rahisi wakati yeye anauza brand. Unaona bwana. Sasa nimetoka kuwaletea hapo kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukisema baada ya Paula bwana kuwa ameandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule, baada ya wateja wengi kuwa wanalalamika kwamba eti nguo ambazo yeye anaziuza dukani kwake ni za bei ghali. Unaona bwana, zile nguo ambazo anaziuza dukani kwake ni za bei ghali. Kwa hiyo wateja wanataka nguo za Paula zishuke, ashushe bei kidogo, aache kuuzia watu bei ghali hivyo. Lakini Paula bwana akaja akasema wateja wake ni kama hawajielewi kwa sababu yeye anauza brandi. Anasema yani kitu kama nguo kama Zara, Bershka, H&M ni wauzie kwa 20,000 20,000. Anasema mnachekesha nyie. Ila Paula kwa kweli eti mnachekesha nyie wateja hawashiki vizuri. Paula anasema kwamba hebu kuweni serious nyie, yani vitu vya Zara sijui Bershka sijui H&M ni wauzie 20,000 20,000, hamko serious nyie, mnasikitisha. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akasema ya Paula anauza vitu konki, sio kama Watanzania, havipo Tanzania nzima, sio kama watu wengine unanunua nguo mfuo mmoja tu nguo imeshapauka na kuchanika. Watu wakasema Juma Lokole, wacha kumpoteza huyo binti, mpe ushauri, ajali wateja, aache kuwavimbia wateja na kuwachamba wateja. Mange Kimambi amekuja naye kuposti alafu na kuja akasema kwamba Paula anaanza kuwashushua wateja mapema hii. Anasema tatizo mnaanzisha tu biashara bila kujifunza customer care pamoja na service. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema tatizo mnaanzisha tu biashara bila kujifunza customer care pamoja na service. Mtu mmoja anasema kuanzisha biashara, kufungua duka ni jambo moja, lakini kufanikiwa katika biashara ni jambo jingine. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba Paula ni mapema sana kuanza hivi vijembe kwa wateja wako, akuweka emoji za kujifikiria. Anasema na kama hilo duka umefungua kwa ajili ya watu wenye pesa tu, basi useme. Anasema ili sisi mahoehahe wenzangu tusijisumbue kuja dukani kwako kukusumbua. Anasema tuende zetu tu Karume pamoja na Manzese. Unaona bwana. So watu wameweza kuchukizwa sana na hicho kitu kwamba bwana Paula kama amefungua basi duka kwa ajili ya watu matajiri aseme, ili wale mahohehahe waende zao Karume pamoja na Manzese. Kwa sababu kwamba haka katoto kamekurupuka bila kupata ushauri. Anasema hivi nguo tunazonunua Zara ama H, kwamba hivi nguo tunazonunua Zara ama H&M kwa euro 30,000 kwamba kwa euro 30 au 40 kwa Ulaya au Marekani tunaona ni za kawaida tu, ila akajafikiria hiyo euro 40 akichenji kwa Tanzania shilingi ni laki na hapo labda kigauni simple sana ama top na bado kwamba ama top na bado hapo hujanunua sketi ama suruali. Asilimia kubwa ya mashabiki zake ni vitoto vidogo vya miaka 20 20. Anasema kwamba hawawezi kuafford nguo hizo, ama akipata mteja hatomuona tena. Yani asingeanza na hizo brandi, instead angechukua za kawaida tu za kuuza 20,000, 30, 40, 50 hadi 70,000 basi. Anasema mama yake naye biza na dudu tula konde, anashindwa kumshauri mwanae. Mwingine akaja akasema umeongea point sana. Mwingine akasema kwamba kule kuna miwani eti inauzwa 100,000, sasa ukiziona du, lakini kama naona na kesho ndio nitanunua. Mwingine akaja akasema kwamba mwambieni akanunue bidhaa Primark ndo anaweza kuuza bongo kwa bei hizo, lakini hizo anazouza zitamsodea. Anasema kwanza aina ya nguo ni za kimalayalaya za uchiuchi. Anasema hizo nguo atavaa mwenyewe aende nazo photoshoot.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba pembeni yake tu kidogo anatakiwa mwamba afungue duka la hivyo hivyo ila vya bei ya chini. Anasema ndo atajua biashara vizuri. Mwingine akaja akasema yani tangu siku ya kwanza hana kauli nzuri kabisa, ndo anaanza, sijui hana hata mshauri. Anasema atavaa hizo nguo na mama yake. Kwa sababu kwamba sio vizuri kutabiri anguko la biashara ya mtu, lakini mwanangu Paula, mmoja kati ya watu wanaojua kuwa biashara yako itakushinda na utafunga siku sio nyingi, basi ni mimi. Unasema hawako serious wateja wako. Anasema kwamba hao ndo unaowategemea, focus kwenye biashara yako, wacha kuona umefanikiwa. Kufungua biashara ni jambo moja, lakini kufanikiwa kwenye biashara ni jambo jingine. Mwingine akaja akasema halafu hakuna Zara OG za 60,000 wala brandi anazotaja, alafu wateja ni wale ni wa kuwaelewesha. Anasema na sio kuwachamba, maana sisi ndo wateja, hao wengine ni wapostiji tu. Biashara sio kalio kwamba utapata utoroki. Wateja hawakosei hata siku moja. Mwingine akaja akasema kwamba kawauzia wadangaji wenzio, sisi Kariakoo nguo 15,000 tuje kwako labda turogwe. Anasema biashara itakushinda. Mwenzio vunja bei anauza nguo 19,000, wewe Kanyeramumo unauza bei ghali. Anasema kwamba biashara itakushinda hiyo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu binti ananifanya niamini kweli sio kila mtu anaweza biashara. Huyu aende kwanza shule ya biashara ataelewa nini maana customer care. Mwingine akaja akasema ndo nasemaga usiwahi fanya biashara sababu unaona wengine hata kama unauza vitu vyako milioni inafaa utueleze ubora wake, quality yake, utuongoze vizuri na ututongoze tongoze tujipate tumenunua. Anasema kuchamba kusaidie, kama biashara unataka iwe long term, customer care is always king. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema mbona kama maronya ya Karume, mimi big no, maskini bora amefanya biashara ya CPA kidogo tungeona katumia idea yake, tatizo anamuiga Mama Jade. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mtoto anahitaji ushauri sana hana customer care at all. Anasema I not blame she, kwamba I not blame, she still young. Amwangalie Faima na Hamisa wanafanya wanavyofanya, hawana dharau na wateja zao. Mwingine akaja akasema hizo ndo changamoto za biashara, kuwa mvumilivu, hata mwezi bado ushaanza kuchamba wateja. Mwingine anasema kwamba amenunua kiwandani kabisa cha Zara nini? Anasema kwamba au ni Zatakei. Kama amenunua kiwandani then ni sawa kuuza bei kubwa, lakini kama Zara kanunua Uturuki then hapana. Anasema bora hata asiingizie ushuru kwamba ushuru umepanda na sio brandi kubwa. Kwa sasa kwamba si anunue mwenyewe sasa. Anasema kwamba kununua tununue sisi na masimango yawe yetu. Anasema wewe uza bei rahisi bwana. Anasema inabidi chukua ikibidi chukua za mtumba tu hapo Kariakoo utuuzie. Yani ya nini kuteseka na hizo Zara sijui ni nini. Anasema kwamba hebu njooni kwanza mumueleweshe shangazi yenu. Kwa sababu kwamba Nifa ni mjanja sana, anajua kucheza na soko, ila Lulu na Paula hamna kitu. Ndio maana kwenye maduka kama ya kina Nifa huwezi kuta ofa za discount. Anasema ila haya maduka design ya kina Paula na Lulu ofa za discount ni kila leo, maana manguo yanawadodea tu. Mwingine akaja akasema kwani Lulu naye ni bei ghali eh? Akasema sana. Kwa sababu kwamba rule namba 1 ni kumchekesha mteja, namba 2 mteja anaweleweshwa, hachambwi, namba 3 mteja anuniwi. Alo, hizo nguo atazivaa zote.